Rais, waheshimiwa viongozi wote mlioko mahali hapa, waheshimiwa Watanzania wenzangu, nimekuja kushiriki sherehe za miaka 58 ya uhuru kama uthibitisho wa ulazima wa kuwepo maridhiano, kuwepo upendo, kuwepo mshikamano katika taifa letu. Nawapongeza sana Watanzania kwa siku ya leo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo ikafungue milango tuweze kuishi kama taifa linalopendana, tuvumiliane, tukosoane, turuhusu demokrasia, tukajenge taifa lenye upendo na mshikamano. Na Mheshimiwa Rais, una nafasi ya kipekee, kuna nafasi ya kipekee kuweka historia ya maridhiano katika taifa, kwani kuna wengine wanalalamika, wengine wanaumia. Basi Mheshimiwa Rais, tumia nafasi hiyo kaliweke taifa katika hali ya utengamano. Na kushukuruni sana, asante sana. Asante.
Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube chaneli yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna neno jekundu ambalo linasomeka kusubscribe. Ukigusa neno hilo ndugu mtazamaji wangu, utakuwa umeweza kusubscribe, lakini pia usisahau kushirikiana nasi, yani unaweza ukaacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii unaweza kuitazama hapa hivi sasa. Basi ndugu mtazamaji wangu, hii leo nimeweza kukuandalia habari basi kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini bila kukisahau Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chini ya matamko mbalimbali ya Katibu Mkuu wa Tanzania Bara hivi sasa Mheshimiwa John Mnyika ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kibamba. Basi ndugu mtazamaji wangu, Mheshimiwa John Mnyika ameweza kutuma ujumbe mzito kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Basi ndugu mtazamaji wangu, ujumbe huo basi ni upi? Ujumbe huo unasema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtaka Rais Dr. John Magufuli kupeleka mswada katika mkutano wa 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kufanya marekebisho ya katiba ambayo ndiyo yatakuwa mwarobaini wa kuepusha uhasama, vurugu na matanziko wa kisiasa unaotokana na kuvurugwa kwa uchaguzi hapa nchini. Wakaendelea kwa kusema kwamba kama ambavyo imekuwa ikitokea nchini Tanzania mara kadhaa hivi sasa. Kauli hiyo imetolewa jana Jumapili na Katibu Mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika, ambaye amesisitiza kuwa iwapo Rais John Magufuli ana dhamira ya kweli kuwa hali iliyotokea Zanzibar miaka ya nyuma wakati na baada ya chaguzi mbalimbali tangu mwaka 1995 hadi mwaka 2015 haipaswi kujirudia nchini Tanzania, awasilishe mswada wa marekebisho ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo muhimu yanayohusu uchaguzi ili Watanzania wapiga kura wapate fursa ya kuchagua viongozi bora kupitia sanduku la kura kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Akaendelea kwa kusema kwamba ametoa maagizo kwa wabunge wote wa chama cha Chadema kwa kushirikiana na wabunge wengine mbalimbali wa upinzani bungeni kuhakikisha kuwa agenda ya marekebisho ya katiba inapewa uzito na kipaumbele kwenye mkutano wa 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia kwenye vikao vya kamati za bunge ambavyo vimepangwa kuanza vikao vyake Januari 13, huku vikao vya bunge zima vikipangwa kuanza Januari 28 mwaka huu. Aidha, katibu mkuu ameweza kusema maeneo ambayo katiba inapaswa kufanyiwa marekebisho ya haraka ili kukidhi matakwa na maslahi ya Watanzania wakati taifa linaelekea kufanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ili kuhakikisha kuwa haki ya wapiga kura kuchagua viongozi bora wanaowataka haipokonywi wala kuchezewa. Ni namba moja, akaainisha kwamba ni kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi. Lakini pia ya pili akaweza kusema kwamba ni kuruhusu matokeo ya rais kupingwa mahakamani. Lakini pia namba tatu akaainisha kwamba mgombea urais anatakiwa kupata zaidi ya 50%, yani 50 kujumlisha moja, yani zaidi ya 50, iwe zaidi ya 50. Na namba nne akasema kuwa wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani kupigiwa kura ya ndio au hapana inapotokea kuna mgombea mmoja badala ya sasa ambapo wagombea hawa wanapita bila kupingwa. Kwa hivyo ameainisha kwamba wagombea ambao watakuwa wanakuwa peke yao bila kuchuana na mtu yoyote, basi zipigwe kura za ndio ama hapana. Akaendelea kwa kusema kwamba ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ubungo amesema hayo leo Jumapili alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi ya chama hicho jimbo la Ubungo baada ya kupokelewa jimboni humo rasmi tangu ateuliwe kuwa katibu mkuu wa chama na kuthibitishwa na baraza kuu la chama hicho Disemba 20 mwaka jana. Ameendelea kwa kumsema Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba nimemsikia rais akisema kuwa mambo yaliyotokea Zanzibar mwaka 2015 hayapaswi kujirudia tena. Jambo muhimu ambalo Rais Magufuli hakulisema na anapaswa kulitambua ni kwamba mambo anayoyasema yasijirudie yalisababishwa na tume ya uchaguzi chini ya mtu ambaye anaitwa Bwana Jecha kubatilisha na kuharibu uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 2015. Hivyo basi, suluhisho la kudumu kuzuia hali hiyo isitokee tena ni kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi nchini. Kama Rais John Magufuli ana dhamira ya kweli katika hilo, basi atumie fursa ya bunge linaloanza vikao vya kamati kesho Jumatatu, ambao ndo leo na bunge zima litaanza vikao vyake Januari 28. Apeleke mswada bungeni kwa ajili ya kufanya minimal reforms kwenye katiba ya nchi ili kuhakikisha nchi inaepuka masuala ya uhasama, vurugu na matanziko wa kisiasa wakati au baada ya uchaguzi. Akasema kwamba mswada huo wa marekebisho ya katiba urenge kuwa tume huru ya uchaguzi wa urais kupingwa mahakamani na mgombea urais kushinda kwa kupata kura zaidi ya 50% na wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani kupigiwa kura za ndio au hapana kama ilivyo kwa mgombea wa urais. Inapotokea kuwa mgombea wa ubunge au udiwani yuko peke yake. Akasema kwamba tusiruhusu masuala ya watu kupita bila kupingwa, ambayo ndiyo yanawasaidia wakurugenzi na wasimamizi wa uchaguzi kukimbia ofisi kukwepa kuteua wagombea wa upinzani. Amesema hayo katibu mkuu Mheshimiwa John Mnyika, huku basi akisisitiza kwamba kuhusu tume huru ya uchaguzi amesema kuwa umuhimu wa swala hilo ni kwa ajili ya vyama vya siasa pekee, kwa sababu manufaa kwa manufaa ya viongozi bora. Ikumbukwe tu hivi sasa, ndugu mtazamaji wangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli yuko ziara ya siku mbili ya kikazi huko visiwani Zanzibar, ambako pia siku ya jana ameweza kuhudhuria sherehe ya maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, yani kucomment, lakini pia kama nilivyoweza kukuelekeza kwamba Usisahau kusubscribe, yani usubscribe hapo, uguse neno hilo ambalo lina rangi nyekundu. Ukigusa neno hilo basi kushoto kwako kuna alama itatokea ya kengele. Basi ndugu mtazamaji wangu, ukigusa pia alama hiyo utakuwa umeweza kuturn on notification kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, ikumbuke tu kwamba hivi sasa Mheshimiwa mwenyekiti msaidizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namuongelea Tundu Antipas Lissu ambaye tayari alishavuliwa ubunge wake, yuko tayari kurejea nchini muda wowote kuanzia hivi sasa, ila tu atarejea baada ya vikao vya siri ambavyo vinafanyika hivi sasa baina ya Chadema na vyama wanachama vya UKAWA kwa ajili ya kuweza kuafikiana, kukubaliana mawili matatu kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao. Iwapo basi kama alivyoweza kusema Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba vyama pinzani na chama chake kitampa ridhaa ya kupeperusha bendera hiyo ya UKAWA, basi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amesema yuko tayari na ataongoza majeshi kuchuana vikali na Mheshimiwa Magufuli. Basi ni hayo ndugu mtazamaji wangu.